Watuambie sadaka zao za damu na binadamu walifanya Shakahola, malengo yao walikuwa ni nini? Basi hizo maiti zao tayari washindwe, manake zile ni sadaka za damu na binadamu kwa hizo makanisa zao fake. Sizishindwe katika jina la Yesu. Zile makanisa zinaabudu Mungu wa kweli, ziendelee kuabudu na kufundisha wafuasi wao Mungu wa kweli. Hizi za Shakahola na wafuasi wake, Mackenzie na wenzake, Mackenzie atasema wenzake, na hiyo serikali ndio wanaogopa hiyo. Atawasema wale matajiri wake kwa ile kazi imefanyika katika lile shamba. Utakuambia pasta moja anaweza kununua ekari 800.
Basi.
Pasta hapa yuko wapi? Pasta, wewe uko na eka ngapi zako? 50 by 100.
Eka moja.
Mwenzako ana ekari 800. Alitoa wapi? Pesa alitoa wapi? Shamba ya serikali ile wanatudanganya sisi, alafu wanaenda kujichunguza wenyewe. Watupe majibu gani?
Ekari 800.
Ekari 800. Hii inabeba West Mugirango nusu.
Hata wewe hauna hiyo.
Mimi ni mwenyeji na nataka ugavana na sina hiyo. Alafu mtu ametoka tu kwao. Oza Mackenzie si wa Kilifi. Kutoka Kitui huko. Alafu anakuja anunua ati ananunua eka 800 za pamoja, alitoa wapi? Pesa alitoa wapi? Hii sadaka ya kanisa mnaweza kununua viwanja? Kama tunawachangia kanisa unaenda kununua ekari wa kutoa wapi? Ulisikia wapi? Serikali inahusika na hili jopo, mimi nalipinga. Halitasaidia, halitapeana majibu, maanake majibu tuyajua, hatuna haja kupoteza pesa. Walipe allowances za kwenda Shakahola na si wenyeji wa Shakahola. Wafukue maiti wamalize, tujue ni maiti ngapi, tujue wamekufa vipi. Watu walikuwa wanaua na vifaa butu. Watu hawakufa na njaa. Walikuwa wanawagonga, wanawamaliza, wamewafunga waya, wamefunga kamba. Wanawaua. Alafu sasa wanatudanganya, wanaweka jopo, maiti hazijajulikana ni ngapi, kaburi hazijafukuliwa zote. Wanaharakisha nini? Jopo ilichunguza kifo cha marehemu huko, walipeana majibu gani?
Hakuna majibu.
Ni miaka mingapi? Kwa hivyo ni jopo gani wanatuwekea sisi tupe majibu? Watuambie sadaka zao za damu na binadamu walifanya Shakahola, malengo yao walikuwa ni nini? Basi. Sio ndio tunataka kusikia?
Yeah.
Basi jopo ya nini waende wakikula allowance? Mheshimiwa, tufanye mchango. Naweza.